السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Korogwe na wale waliotoka nje ya Korogwe kwenye vitongoji mbalimbali, bali na nje ya wilaya hii, tuliotoka nao Tanga, waliotoka Muheza, waliotoka Handeni, waliotoka Lushoto na sehemu nyingine, ambao tumekusanyika katika msikiti huu Masjidul Imam Az-Zuhri, msikiti wa ndugu zetu As-Salafiyun walioko hapa Korogwe. Kwanza niwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuiombea nafsi yangu, atupe ulinzi wake na hifadhi yake Subhanahu wa Ta'ala, atubarikie, atutilie kheri katika mambo yetu, kheri nyingi, na atuwafikishe kwenye kusanyiko letu hili la kheri. Ajalie kuwa tumekusanyika hapa ibtighaa mardhatihi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi zake subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kusikiliza kheri na kuambiana kheri. Kheri hii itunufaishe sisi tunaozungumza na wote wanaosikiliza, mkiwemo nyinyi mliohudhuria hapa. Lakini Allah awajaze kheri na awalipe ndugu zetu walioandaa ziara hii, ziara adhima, ziara ya kidawa, ziara ya kiudugu. Bila shaka wamebeba taklifu kubwa ili kutukaribisha sisi ndugu zao tuliotoka nje ya maeneo haya, bali na hata wale waliotoka jirani na maeneo haya. Haya ni katika mambo ya kheri ambayo tatakiwa tuyakithirishe kuyafanya. Mazungumzo yangu na nyinyi katika muda huu, kwa kuwa sote kila mmoja ana hamu ya kukutana na wenzake, Mna hamu ya kukutana na mimi na mimi nina hamu ya kukutana na nyinyi, na muda ni mfinyu sana, haututoshi. Hata tukisema tukaa hapa masaa 8, 10 hatatosheleza. Na kutoka sasa pengine tuna masaa mawili tu, au yakizidi mawili na nusu, yani muda mfupi sana, na mambo au mazungumzo yanayohusu dini yetu ni mengi sana. Bila shaka kuchagua yaliyo bora zaidi au yale yaliyo muhimu katika wakati huu ni hikima kubwa na ni busara. Kwa hiyo na hayo mema au mazuri yako mengi pia yao ya kuzungumza. Kwa hiyo tutachagua baadhi katika hayo insha Allah. Tunamuomba Allah tawfiq na as-sadad, atuwafikishe tuyaweze kuifikisha kwa uzuri na yapokelewe kwa uzuri, yaeleweke na yawe ni akiba yetu sote sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi katika kulitazama jambo kubwa tulilonalo na kazi kubwa inayotushughulisha, nimeona maneno ya kuzungumza na ndugu zangu Waislamu bilumum, kwa ujumla, na as-salafiyun bilkhusus, ni ad-da'watu as-salafiyya wa tahaddiyatu al-'asr. Maana yake ni nini? Nataka kuizungumzia da'wa salafia na ile mikingamo iliyoko katika wakati, challenge, changamoto mbalimbali, vigingi vilivyopo katika njia, akabati zile, vizingiti mbalimbali ambavyo tunaweza kukutana navyo katika njia. Nataka kulizungumzia hili kwa sababu mara nyingi mimi nafikiria ule ubabaifu ambao unawapata watu wanapofikwa na mitikisiko katika mambo, na mara nyingine ukawaona watu wamegeuka baada ya kuwa katika usawa, mara mtu katoka, shetani ameshamchukua. Njia ya kheri siku zote, njia za kheri zote huwa zinapigwa vita na zina mikingamo, na kamanda anayeongoza mapambano hayo ni shetani, Iblisu lain, na ana jeshi imara kabisa aliloliandaa kwa ajili ya kuwanyakua watu na kuwatoa katika mstari. Hiyo ndio sa'i kubwa anayoifanya shetani. Sasa almu'min almuwaffaq, Muislamu mu'min ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha na akampendelea khairi, humpa thabati katika jambo la dini. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiba an-nasu, hivi watu wanadhania ya kwamba wataachwa tu wasipewe, wasijaribiwe kwa sababu tu wamesema tumeamini? Haiwezekani, ni jambo lisilowezekana. Na hili jambo tulilishika sisi la da'wa, ad-da'watu salafia, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Katika muhadhara uliopita hapo, wakati tukizungumza na kina mama, nilitoa utangulizi kuhusu wajibu wa sisi kushikamana na da'wa. Kwa nini ni lazima tushikamane na da'wa salafia?
Na kwa nini sisi tuitangaze? Sasa kwa kuwa makamu ni haya haya, wakati ni huu huu, tunatofautisha baina ya muhadhara wa kina mama na nyinyi kina baba kwa swala tu. Sioni kwamba katika hikma kuyarudia tena yale, bali nyinyi mtarudia mazungumzo yale katika kuyafuatilia kwa nini sisi tunashikamana na da'wa hii na ni wajibu juu yetu kufanya hivyo. Sasa ikiwa ndio hivyo, tukafahamu na baadhi yenu mlikuwa nje hapo tukiwapisha kina mama ili wasikilize, na sasa wametoka, imekuwa ni wakati wenu, wacha tuendelee hapa kwamba hili jambo tulilolishika, hii da'wa tuliyoikamata ni da'wa kubwa sana, na ndiyo da'wa aliyoilingania Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo dawa waliolingania na waliopigania masahaba, wakavitoa kila wanavyovimiliki vyenye thamani kwao, ikiwemo roho zao, nafsi zao, utu wao, mali zao, wakati wao, kila kitu chao kwa ajili ya kuipigania dini hii na kuhakikisha kwamba inaenea katika miji. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni khalilu rabbil alamin, kipenzi cha Allah. Allah kipenzi chake, na amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin kwa ajili ya kuileta risala hii, risala na ujumbe wenye maslahi na umma. Lakini kwa sababu watu, kwa sababu ya ule ujinga wao na kufuata matamanio ya nafsi zao, walimpinga mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Hawakumpa raha, hawakumpa pumzi. Maana ilikuwa wajibu wao ni kumbeba yeye, kwa sababu amekuja kuwakomboa ili awatoe katika giza kuu, giza totoro cha shirki, wapeleke kwenye nuru ya tauhid, kuwatoa katika ujinga, kuwapeleka katika nuru, kuwatoa katika kila aina ya tabia mbovu, akawapeleka katika mahasini al-akhlaq. Amewafungua kutoka kwenye minyororo, akawafanya kuwa wao ni mabwana wakubwa walio huru. Lakini hilo wao hawakuliona, wakampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu yeye alichokisimamia ni kitu adhimu alichotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, uadui wao ukawadhuru wao wenyewe, na da'wa ikawashinda wao, ikaenea katika miji. Hivyo hivyo maswahaba zake walisimamia jambo hili, na watu walikuja baadaye. Hawakuishi kwa raha katika huu ulimwengu muda wa kuwa walisimamia katika jambo la dini, walipata upinzani. Na bado Uislamu unaelekewa na upinzani. Sasa tusije tukadhani ya kwamba maadamu tumesema sisi ni Waislamu basi tutapata salama katika huu ulimwengu tukabaki tulale tu. La, changamoto, upinzani, mikingamo ya kutukinga sisi kila siku itazalika upya, kampeni itazalikana upya, mipango ya kuhakikisha kwamba dawa hii inakufa kila siku itapangwa upya, lakini wallahi haitakufa. Watakufa watu, dawa itabaki. Sasa hili tulifahamu, na Allah ametia kabuli katika dawa hii katika nchi zetu, hasa katika ukanda huu wa mashariki ya Afrika. DA'AWAH SALAFIYYAH kwa muda mchache sana Ikatambaa katika nchi, ikatambaa katika miji, ikatambaa kwenye vijiji, ikapenya kwenye masikio ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ikastakir ndani ya vifua vya salafiyun, wakaielewa, wakaikubali, wakaishi nayo kiasi ambacho ukitembea leo katika miji, na hii ni katika bishara, miji mingi katika nchi hii, kila utakapofika utakutana na watu wanaoitwa as-salafiyun, jambo ambalo kama mtakuwa mna kumbukumbu nalo, mkirudi miaka 10, 15, 20, 25 nyuma na zaidi ya hapo, utaona tofauti. Kitu hicho hakikuwepo ila kwa kificho, ila kwa tabu, na pengine ukatembea safari ndefu ukataabika bishiqil anfus, ukataabika kweli kweli, usipate kituo cha watu wake wanaojinasibisha na da'wa hii. Na watu walidhamiria makusudi kupambana na da'wa hii, kuhakikisha kwamba haienei wala haisikiki. Wakatumia njia mbalimbali kuwafitinisha, kuwachonganisha na wenye mamlaka, propaganda na maneno mabaya, kuwafukuza katika vituo na misikiti, lakini hawakufanikiwa. Hawakufanikiwa. Kila uchao dawa inachukua sura nyingine na dawa inakuwa. Jambo hili si kwa sababu watu wake wana mali nyingi, fadhila hii na jambo hili si kwa sababu watu wake wana elimu nyingi kuliko watu wote, si kwa sababu watu wake wana ufasaha kuliko watu wote, si kwa sababu watu wake wanamiliki hiki na kile katika vitu vya kilimwengu, bali kwa sababu ya fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndiye mwenye fadhila Allah mwanzo na mwisho. Kwa hiyo dawa ikaenea katika miji. Nikisema hivi, wale watu wazima walioishi kipindi cha mwanzo wa kulinganiwa da'wa hii kwa dhahiri na mapambano makali yalikuwa yakipita, wanalifahamu hili. Shida, tabu, matukano, mabezo, manyanyaso waliopitia na hali mbalimbali. Bali pengine baadhi yenu ambao sasa mmekuwa salafiyuna vindakindaki, mko safu ya mbele, pengine mlikuwa mmesimama katika safu ya uadui, na pengine mkawa mwawatamania wale watu wake wafe, tuletea mambo mabaya kabisa, salafi salafi nini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mkasikiliza, mkafuatilia, kuna kitu kikawagusa katika nafsi zenu. Mbona mimi napingana na kitu hiki? Mbona hii ndiyo haki? Mbona hii ndiyo sawa? Ukajikuta na wewe waacha kile ulichokisimamia hapo awali, ukajitoa katika huo uadui, ukaingia katika safu ya kulinusuru jambo hili. Nataka kusema kwamba ndugu zangu as-salafiyun, da'wa yetu imekuwa kwa kiasi kikubwa, Allah ameikuza. Wahakadha takunu da'watu al-anbiya, hivi ndivyo inavyokuwa da'wa ya mitume. Angalia, ukitaka kulijua hili kwamba hivi ndivyo jambo lilivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika barua, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua wakati fulani, akazipeleka kwa watawala na wafalme mbalimbali katika miji. Miongoni mwa watawala walioandikiwa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kulinganiwa kwenye Uislamu ni Kaisar Herakli adhimu Rum, mkuu wa Waroman. Ile Roman Empire wakati huo dola ya Warumi ina nguvu. Kiongozi wao aliandikiwa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Herakl, ila Herakl adhim ar-Rum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia barua, akapewa mmoja katika masahaba aipeleke mpaka Sham. Alipofika kule, yule mtawala hajui Kiarabu na Mtume aliandika Kiarabu, akamuita mtarjumi wake ambaye anajua Kiroman na anajua Kiarabu amsomee ile barua. Akamsomea. Alipomaliza Herakli akauliza, hebu ulizeni huku katika msafara, kuna msafara wowote wa Waarabu uliotoka Makka? Akaambiwa upo. Ilisadifu kuwa Abu Sufyan wakati ule bado akiwa kafiri, Abu Sufyan bado kafiri, ilisadifu kuwa naye amekwenda kwenye msafara wa biashara kule Sham. Kwa hiyo wakaambiwa watu wa Maka wapo, wakaitwa wale, waiteni, wakaletwa kwenye ikulu ya Herakli. Akauliza Herakli, ni nani aliye karibu zaidi na huyu anayedai kwamba yeye ni mtume? Nani ambaye ni ndugu yake wa karibu? Abu Sufyan akasema ni mimi, adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema mimi hapa. Na kweli Abu Sufyan ni ndugu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yule Abu Sufyan na Mtume sallallahu alaihi wasallam babu zao ni baba mmoja mama mmoja, yule babu wanne pale. Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abdullah. Abdullah ni mtoto wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim. Hashim ni mtoto wa Abd Manaf. Sawa. Huyu Abu Sufyan jina lake hasa anaitwa Sakhar. Sakhri ni mtoto wa Harb. Harbu ni mtoto wa Umayya. Umayya ni mtoto wa Abd Shams. Abd Shams ni mtoto wa Abd Manaf. Mzee Abd Manaf katika watoto wake wanne, mmoja anaitwa Hashim, mmoja anaitwa Abd Shams. Abd Shams bin Abd Manaf, Hashim ibn Abd Manaf. Muona walipokutana hapo? Wamekutana kwa Abdi Manafi na babu zao hao wakuu wa juu ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Abd Shams akamzaa Umayya, Hashim akamzaa Abdul Muttalib, Umayya akamzaa Harb, Abdul Muttalib akamzaa Abdullah, Harb akamzaa Sakhr, Abdullah akamzaa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa ni ndugu wana wa Abdi Manaf. Kwa hiyo ukitazama ule msafara pale, nani aliye karibu kwa nasabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abu Sufyan anasema mimi. Yule Herakli kwa kuwa ni Mnasara, wanasoma kwenye Injili na Taurati. Injili ile ya kweli ambayo haikupotoshwa na Taurati ile ya kweli ambayo haikutiwa mikono ya waandishi, imemweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imemwelezea wasifu wake na kila kitu chake, mbashiriwa. Bali imewaelezea mpaka masahaba sifa zao walivyo, kwamba huu ndio wasifu wao kwenye Taurati na huu ndio wasifu wao katika Injili. Dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil kazari, ikaeleza pale huu ndio wasifu wao uliomo kwenye Taurati na wasifu wao ulio kwenye Injili ukaelezwa, wameelezwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo ameelezewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe. Sasa kwa kuwa Herakli si mjinga wa hivyo, anajua wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa yake. Katika maswali aliyoyauliza, maswali muhimu kabisa, Aliyomuuliza Abu Sufyan akamwambia, mimi nitakuuliza maswali wewe. Yeye kaletwa mbele kawekwa hapa, wale wenzake aliokuja nao kwenye msafara wakawekwa nyuma. Herakli yuko mbele yake. Hapa pana mtarjumi wake anayetafsiri kutoka kwenye lugha yao kuipeleka kwenye Kiarabu. Aulizwe Abu Sufyan, Abu Sufyan akijibu na tafsiri anamwambia Herakli. Katika maswali aliyomuuliza akamuuliza kuhusu wafuasi wanaomfuata huyu mtume. Je, ni wale wa bwana wakubwa wao au ni wale dhuafauhum? Ni wale watu wakubwa watukufu, viongozi, matajiri wakubwa wakubwa, au ni wale watu wa chini kabisa? Abu Sufyan jibu lilileta akasema, bal dhuafauhum, ni wale wanyonge wao. Swali jingine, hal yaziduna am yanqusun? Swali muhimu kabisa, wanazidi au wanapungua? Akasema bal yazidun. Yeye anajibu lakini hajui ule Herakli ana tafsiri gani kutoka kwenye Taurati na Injili. Akamwambia wanazidi, kila siku wanazidi. Katika maswali akamuuliza anawaamrisha nini, anawakataza nini. Lakini mimi nilikuwa nataka nije kwenye kipengele hiki. Hadithi nzuri iko ndani ya hadithi za mwanzo katika Sahihu al-Bukhari, kitabu Badi al-Wahy, nadhani hadithi ya 7 hivi, mwanzo mwanzo tu. Sasa katika kumpa tafsiri akamwambia, alipoambiwa wale ni watu wale watu duni wale ndio wanaomfuata, akasema hawa ndio atba'ur rusul, hawa watu wanyonge hawa siku zote ndio wafuasi wa mitume. Mitume wanapoingia katika miji wakawalingania watu katika dawa ya haki, siku zote wanaoitikia mwanzo kabisa na kuwakubali mitume ni wale dhuafauhum. Lakini nimekuuliza kwamba wanazidi au wanapungua, ukasema wanazidi. Ukasema hivi ndivyo inavyokuwa dawa ya mitume. Dawa ya mitume iko namna hii, siku zote inasonga mbele, hairudi nyuma. Sasa kule kukua kwa dawa na kutanuka kwake, usije ukaona kwamba ni kitu cha kupanga panga hivi. Mnaweza mkaenda mkawa hamna mipango, hamna chochote, hamna mali, lakini dawa ya kuwa tu nishani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo watu hawana juhudi yoyote zaidi ya wao kusimamia tu ile haki. Ni Allah ndiye anafanya jambo lile. Sasa kuiona DA'AWAH SALAFIYYAH kila uchao inazidi, inakuwa, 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 ni alama njema. Ikawa hufiki kijiji au hufiki mji ila utakutana na hali hiyo, dawa inakuwa, ni alama njema, ni bishara hiyo. Sasa kukua kwa dawa, kwa kuwa dawa inakuwa na dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala iko kinyume na matamanio ya watu, na pengine ikawa iko kinyume na maslahi yao, kwa sababu kuna watu wamejijengea himaya katika miji kupitia dini, wanakula kwa jina la dini. Nyinyi mkija na dawa hii mkakuonyesha watu kwamba hii sio njia ya sawa, njia ya sawa ni hii, tayari mtavunja maslahi ya watu. Lazima maadui wawe na hofu. Watu wana vilinge vyao wanaovitumia kupata riziki. Watu wamejenga misikiti kwa ajili ya maslahi ya kidunia, ni himaya zao, ni ngome zao zile. Leo utawaambia bwana, hapana, twende hivi, maslahi yatakatika. Ni lazima pataingia uadui, lazima. Usitarajie kwamba watu wote watakuwafiki katika hilo ulilolisimamia. Ni kwamba wewe unatangaza uadui wa hicho ulichokisimamia. Hata uwe fasaha wa kiasi gani, hata uwe na akhlaqi za kiasi gani, akhlaqi njema za kiasi gani, Bado hawataridhishwa na wewe ulivyo. Hakuna aliyefasaha zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu mkweli kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye tabia nzuri aliyesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Lakini pamoja na yote hayo hakusalimika. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah atumia walan, katu kabisa haitatokea Mayahudi na Manasara kukiridhia wewe, wawe radhi na wewe mpaka ufuate mila yao. Wao ndio wanachokitaka, uache dini ya Allah ufuate mila zao. Lakini kwamba eti ufuate dini ya Allah uwe kinyume na mila zao, hata ujipendekeze, ujiweke karibu na wao, sijui uwape nini, hawatakuwa radhi na wewe, na kile utakachokifanya kwao ni shida. Kwa hiyo maadui wa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wako kwenye hofu ya hali ya juu kwa ukuaji wa da'wa sahihi, ad-da'wa salafiyya al-mubaraka. Hili lazima tulifahamu, lakini da'wa inakuwa na lazima maadui waongezeke. Lakini maa al-asaf, kwa masikitiko makubwa, watu wake wako katika mughafala. Tumeghafilika kama vile tushaingia katika aljanna, kwamba alhamdulillah, sasa alhamdulillah, tukawa tumeghafilika, tukaridhika, tukabweteka. Safari bado, maadamu tuko hapa duniani, safari bado na mapambano bado yanaendelea na hayatakatika mpaka mwisho wa pumzi zetu. Sasa tusije tukabweteka kwa sababu vituo vimekuwa vingi, kwa sababu wafuasi wamekuwa wengi, kwa sababu kuna hili, kuna lile, kuna lile. Bado shaitani ni haris, ana bidii kubwa na pupa ya kuhakikisha yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Hii ndio kampeni yake shaitani, ahakikishe kwamba wafuasi wake atakaowapata waende motoni. Bado anakusanya jeshi. Sasa tukiwa tulifahamu hili kwamba kweli dawa inakuwa, ukiangalia tulikotoka, juhudi mbalimbali zimefanyika, watu wamejitolea, lakini vyote hivyo si kitu, kwa sababu hata kuna dawa nyingine zimetolewa juhudi, watu wamejitolea, lakini Allah hakuziwafikisha, hakuzitilia baraka. Zilikuwa ni za msimu huu, zikaanguka, kwa sababu batil, na batil haiwezi kudumu, batil haiwezi kudumu. Sasa DA'AWAH SALAFIYYAH inakuwa kidogo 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 kidogo, inapiga hatua na watu wake wanaongezeka, na bishara njema ipo. Lazima tuwabashiriane kheri, lakini tufahamu kwamba maadui bado hawajalala. Mbinu zao kila siku wanabadilisha mbinu kutoka kwenye mbinu hii na kwenda kwenye mbinu ile. Mapambano bado yanaendelea. Hivyo basi tusibweteke, tusighafilike,